Hello, shalom. Nichukue nafasi hii kupongeza ndugu zetu, wapendwa wenzetu, watumishi wa Mungu wenzetu, jamaa zetu pale nchini Kongo, ambao kwa kweli wanaendelea kupambana, wanaendelea kutumia muda wao mwingi, wanaendelea kujitoa kwa hali na mali, kwa uzalendo wa taifa lao. Nasema huu ni uzalendo kabisa, kwa sababu kitendo cha kuweza kukubali kupambana dhidi ya maadui zao, wakapambana kwa hali na mali bila kujihurumia, wakasema iwe isiwe, lazima tulikomboe taifa letu, lazima tukomboe ardhi zetu, lazima tukomboe rasilimali zetu, lazima tukomboe mali zetu, madini yetu na uhuru wetu. Ni kitendo cha uzalendo sana, na ndio maana wanajiita wenyewe kwamba ni wazalendo kabisa. Neno hili ni sawa sawa kabisa, wazalendo kweli kabisa. Kama isingekuwa uzalendo, isingekuwa kitendo cha uzalendo. Unajua maana ya uzalendo ni kulithamini taifa lako, kuthamini, kupenda, kujali, kupigania, kufia taifa lako. Huo ndio uzalendo, na kulisemea vizuri taifa lako. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ni wazalendo kweli kweli. Mimi nawapongeza sana. Kama mtumishi wa Mungu, ninachokifanya mimi zaidi ni kuwaombea, lakini siwaombei wao tu, naliombea taifa la Kongo kwa ujumla wake. Taifa la Kongo naliombea, naombea sana, Mungu awasaidie. Mungu awasaidie, hatimaye taifa hili lirudi katika uhuru wao. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa sana. Nawaombea sana, nawaombea sana wenzetu ili Mungu awasaidie. Mungu awasaidie kwa kweli. Mungu awasaidie, Mungu awapiganie ili hatimaye taifa lenu liweze kuwa salama. Usalama wa taifa lenu ni usalama wa vizazi vyenu, vizazi vya baadaye. Naona? Kwa hiyo Mungu awapiganie, Mungu awawezeshe, Mungu awape ushindi. Mungu awape ushindi. Lakini pia niombee pia na wale wote ambao kwa kweli wanaathirika kwa njia moja au nyingine kutokana na vita. Nilisema kwamba kama unavyoelewa na wewe kwamba vita sio mchezo wa mpira, kwamba tutashindana hivi na hivi, tutapigana machenga alafu na turudi nyumbani salama. No, vita sio mchezo wa mpira. Vita sio mchezo wa drafti. Vita ni vita. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba vita haina macho. Vita haina macho. Kwa hiyo ninawaombea sana. Naombea sana. Mungu awapiganie, Mungu awasaidie. Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu. Mungu awashindie. Mungu awashindie. Oh, watumishi wa Mungu mlioko nchini Kongo pale. Watumishi wa Mungu mlioko nchini pale Kongo. Najua kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, apostles, I mean, na kadhalika na kadhalika. Tushirikiane, Tuendelee kuliombea taifa la Kongo. Niko pamoja na nyie katika maombi, ninapopiga magoti, ninapomwomba Mungu, sisahau kuliombea taifa la Kongo. Sisahau kuliombea taifa la Kongo. Sisahau kuliombea taifa la Kongo ili Mungu awapiganie. Kwa hiyo ewe mtumishi wa Mungu, tuendelee kuomba pamoja. Najua unaomba sana, unaomba sana kwa sababu ya, najua unaomba sana, lakini nasema ni kwamba tuendelee kuomba pamoja. Mimi niko pamoja na nyie, tuliombea taifa la Kongo liweze kukaa salama. Jambo lingine ambalo niliseme, niwape pole sana ambao mmepoteza watu wenu, ndugu zenu, majeshi, kina mama, watoto, vijana, wazee, ambao wanazidi kupoteza maisha, lakini pia hata wakimbizi wanaokimbia kutoka katika nchi yao kwenda huko na huko. Zote hizo ni changamoto, zote ni changamoto. Zote ni changamoto. Ni wasihi wa Tanzania wenzangu, ni wasihi wa Tanzania wenzangu, neno langu la mwisho ni hilo ambalo nahitimisha nalo leo. Ni wasihi wa Tanzania wenzangu kwamba tushirikiane kuwaombea wenzetu hawa, tushirikiane kuwaombea wenzetu, ndugu zetu ambao wako wanapambana sana kwa ajili ya taifa lao. Tushirikiane kuwaombea, tuwatie moyo, tuwatie moyo, tuwatie moyo ili Mungu aweze kuwasaidia. Nikutakie maisha mema na Mungu awe pamoja nanyi. Mahala fulani kule waliwahi kuimba wimbo fulani kwamba freedom is coming tomorrow. Mahala fulani huko kwamba freedom is coming tomorrow. Our freedom is coming tomorrow. So nasema hivi, your freedom is coming tomorrow. Amen. Maana yake nini? Uhuru wako utapatikana kesho. Hili ni neno la kinabii. Take it. Take it. Take it. Your freedom is coming tomorrow. Uhuru wako utapatikana kesho. Amen. Asante.